Farao ni mfalme, ila anajua thamani ya watu. Maandiko yanasema alipokwisha kuota zile ndoto kwa habari ya miganda ile pamoja na habari ya ng'ombe wale, miganda ile saba iliyokuwa imenona ikaenda ikakutana na ile miganda saba iliyokuwa imekonda, na ikaimeza ile miganda iliyokonda, ikameza miganda ile iliyokuwa imenona. Alafu ile iliyokuwa imekonda haikunenepa kwa sababu imekula, bali ikabaki katika hali ile ile ya kukonda. Kisha ng'ombe wale saba waliokonda wakatoka majini, wakaenda wakawameza wale ng'ombe saba walionona, na walipokwisha kuwameza wakabaki katika hali ile ile ya kukonda kwao. Farao hakusema mimi ni mfalme najua kila kitu. Yuko gizani, akaita watu wenye giza wenzake, akawaambia waganga, sijua nini, wachawi, wasoma nyota, wasihiri na watu wa namna hiyo, nitafsirieni. Hawajui, sababu ilikuwa si ndoto inayotoka kwa shetani. Ingekuwa kwa shetani wangeijua. Ndoto yako haina majibu marahisi kwa sababu imetoka kwa Mungu, na ni mwenye Mungu peke yake anayeweza kuitafsiri. Ndio maana sio rahisi majirani kukuelewa, sio rahisi ndugu kukuelewa, sio rahisi marafiki kukuelewa. Peke yake anaweza kuifumbua. Akasema hii imeshindikana, wale jamaa wamejaribu, wameshindwa kabisa. Ndipo yule mnyweshaji wa mfalme yuko kwenye kitengo cha vinywaji akamwambia, bwana samahani mfalme, naomba leo nikiri makosa yangu yote. Akamwambia makosa gani? Kumbe ilikuwa ni makosa kwa mfanyakazi wa Farao kuona mtu mwenye kitu cha tofauti na asimlete kwa Farao. Ilikuwa ni makosa. Akamwambia leo naomba nikiri makosa yangu yote mbele ya Farao, maana ni kosa kumwona mtu mwenye uwezo na usimlete kwa Farao. Ni mfalme, ana jeshi, ana magari ya vita, ana farasi, ana ufalme, ana watu, ana mali, ila anatafuta watu. Farao akasema niambie habari zake. Akasema ulipokuwa umetufunga tumekwenda gerezani, nilikuwa mimi pamoja na mtu wa mikate, wakafanya tukaota ndoto wote. Mimi nikaota ndoto yangu na yeye akaota ndoto yake. Ndoto yangu ilikuwa hivi, akasema natazama naliona katika hiyo ndoto, nilikuwa nimeshika kikombe cha Farao nikikipeleka mikononi mwa Farao. Akanitafsiria akaniambia, baada ya siku 3 utafanya nini? Utarejeshwa wewe kwenye kazi yako. Na ndipo yule mwingine alipoona tafsiri ya ndoto yangu kwamba ni njema, naye akasema ndoto aliyoiota. Akasema yeye aliota na tazama, anachukua mikate mitatu anaiweka juu ya nini? Juu ya kichwa chake, anaipeleka kwa Farao. Ndipo akaja kunguru akaitwaa ile mikate, akamwambia baada ya siku 3 Farao atakikata kichwa chako, na baada ya siku 3 mimi nikarudishwa mbele zako e mfalme, na yule mtu mwingine ukaondoa kichwa chake, e mfalme, uishi milele. Akamwambia huyo mtu aliyeota, aliyeona hayo maono, huyo mtu aliyeweza kutafsiri hilo fumbo, huyo mtu aliyesema hayo mambo, huyo mtu aliyetafsiri hiyo ndoto hawezi akakaa mbali na mimi, asogezwe karibu hapa, na akiletwa karibu asiteseke, anyolewe nywele zake, avikwe mavazi ya dhambarau, awekewe heshima, kisha asogezwe, aletwe akae na Farao, maana ni mtu ana vitu kwa ajili yangu. Akasema aletwe. Yusufu akaenda akaletwa. Alipoletwa Yusufu, oh glory to Jesus.
Glory to God. Akatoa tafsiri ya ndoto ile, akasema baada ya miaka 7 kutakuwa na miaka 7 ya kwanza ya shibe, kisha kutakuwa na miaka 7 ya njaa. Ni sawa na wale ng'ombe 7 uliowaota walionona, ndio watakaotangulia, ni miaka 7 ya chakula. Kisha ni sawa na ile miganda 7 ulioiota, ni miaka 7 ya chakula. Lakini baada yake itakuja miaka 7 mingine ya njaa kali, ambayo itakapokuja itameza hata yale yaliyokuwa yameonekana yamepatikana wakati wa miaka 7 ya utele wa chakula. Hivyo Farao huyo ni mfungwa, ametoka selo, na mahali walipokuwa wamefungwa wa theolojia wanasema ni gereza la kunyongwa, pale hakuna matumaini. Kesi yako Farao akishasema wale watu wako wangapi? Wawili wauawe, wawili waishi, umeenda. Akasema Farao na atende kwa akili. Aweke watu wakati wa miaka 7 ya chakula, wahifadhi chakula cha kutosha kitakachokutumika wakati wa miaka ile 7 ya nini? Ya njaa kali. Maandiko anasema alipokwisha kusema hivyo, Farao akawaambia watumishi wake wote waliokuwepo pale, tutapata wapi mtu kama huyu mwenye hekima namna hii, ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Mwambie mwenzako, jifunze kuweka thamani kwa watu wenye vitu kwa ajili yako. Put value, put respect, na watu wajue kwamba unawaheshimu. Mwambie mwenzako, wale wenye vitu kwa ajili yako waache wajue unawaheshimu, unatarajia kitu kutoka kwao, unatarajia mengi kutoka kwao, na unatambua mchango wao.